Mtu wa Mungu, nimefurahi sana kukutana na kijana. Amefanya bidii ya kila namna atake kukutana na mimi. Kiujumla, sio kila unayeweza kuja hapa kanisani, wengi mnafahamu, unayeweza ukaongea na mimi, ukakutana na mimi, hata kama umesafiri toka wapi. Lakini huyu kijana ni miongoni mwa vijana ambao amesema nitalala hapa mpaka nionane naye. Kuna kijana mwingine Muislamu alitoka Zanzibar, aliwaambia mimi nimetoka Zanzibar nje nimuone, mseme sitamuona nitawapiga makofi. Ndipo alitoa nafasi hiyo. Lakini jambo lingine pana zaidi, pengine nifafanue, sio kwamba nalinga, ni kwa sababu ya majukumu nilionayo. Wengi mnafahamu nafasi yangu ni ndogo, lakini nimependa kuonana naye kwa sababu nimeona moyo wa Mungu ndani yake. Lakini pia automatically nilivyomwona tu nimemfananisha na kijana wangu David aliyeko Canada, ambaye wengi mnamfahamu. Ukiangalia na ndevu zake, sura yake, unaona tu kabisa ni mpambanaji, ni mchapakazi. Mimi na wote wengi mnanifahamu, ni rafiki wao wapambanaji, watafutaji. Kwa hiyo nilivyoona nikasema tu okay, ngoja nimpe nafasi aseme shauku ya moyo wake. Ana shauku gani? Anataka kuona nini? Ajifunze nini kutoka kwangu? Sasa nimeongea naye mawili matatu, nimetamani aongee alikuwa na shauku gani, na pengine kwa machache tuliongea amejifunza nini, safari yake anaizungumziaje, anajutia kiasi gani au anaifurahia kiasi gani? Karibu.
Asante sana.
Na
Mimi natumaini kwamba jambo la kwanza ni kuweka nia.
ndio.
Nimeweka nia madhubuti zaidi kumweza kuona Mbarikiwa ambaye tumekuwa tukikutizama kwenye mitandao yetu ya kijamii, tukipata taarifa zako zilizo njema ambazo zimetugusa, zinatubariki.
Okay.
Japo imekuwa ni kwa muda mrefu sana, lakini siku ya leo
Ndio.
nimekubali mpaka nionane na Mbarikiwa.
Okay.
Binafsi umeigusa familia yangu, umewagusa ndugu jamaa na rafiki zangu ambao niliweza kuzungumza nao kuhusu habari zako za kiinjili, za uimbaji, za kila namna ya mafundisho yako ya mwili na roho.
Okay.
Lakini pamoja na haya yote, nimekufuata mimi hapa ni kwa sababu kunitizama vizuri kimwili. Nimehuzunika kwa machozi.
Okay.
Nimekuwa na imani ya kwamba kufika kwangu hapa, hata yale ambayo yamekuwa yakinitesa yatakwisha kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay.
Lakini pia niendelee kumwambia Mungu juu yako, ukaendelee kusimama imara, ukaifanye kazi ya Mungu hii kwa juhudi zako zote.
Naam.
Panapohitaji mahubiri, fanye mahubiri. Panapohitaji maombi, piga maombi yako. Usiangalie nyuma, songa mbele. Siku moja kazi yako uliyoifanya hapa duniani, kama wimbo wako mmoja unasema kazi yangu ikiisha, na ikawe hivyo mbele ya maisha yako. Na kama jinsi unavyowabariki watu walioko chini yako hapa ambao unawachunga, na wao wapo hivyo. Kama nilivyopokelewa leo, nimepokelewa kwa utaratibu. Najua nimekufika hapa, nimekutana na utaratibu uliopo, lakini utaratibu niliopokea umenibariki kwa kuwa sijatukanwa, sijanyanyaswa. Mahali ambapo nilitamani kuvua viatu, nimeambiwa vaa. Naam, nimeambiwa vaa na nimevaa pia, lakini baada ya kutaka kukuona nilipewa utaratibu. Lakini neema ile ambayo ninayo mimi ya kutaka kukuona na leo hii nakugusa hivi,
Okay.
Mungu akukutane na wewe zaidi. Na mtu yoyote, nasema hivi kwa neema ya Mungu kwamba atamaniyo kugusa mwili wako na familia zako zaidi, akaliguse mboni ya jicho la Mwenyezi Mungu, ndipo akufuate wewe. Kwa kusema haya, usichoke kutufundisha kwa kile kipawa ulichokipata wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, katuguse na sisi.
Kwa mwili na roho.
Pengine umejifunza nini? Shauku yako ilikuwa nini? Umesikiliza mengi, nimeongea mengi.
Ndio.
Umejifunza nini ambacho unaweza ukaambia watu ulikuwa unakiona mitandaoni, ulipofika hapa kimefanana na ulichokuwa unaona mitandaoni?
Kwanza kitu ambacho tulikuwa tunakiona mitandaoni kiko sawasawa na nilichoweza kukikuta. Sijaona utofauti wowote zaidi ya utofauti niliokuta ni yale maneno ya mitaani mitaani tunaodanganyana, ambao tunasikia kwamba MBARIKIWA yule atakuwa Freemason. Hakuna Freemason yote niliyokuta zaidi ya mambo makuu matatu ulionifundisha na niliyoyaona pia. Nimekuta unachapa kazi ya Bwana, lakini kazi ya mikono pia nimejionea, nimezungushwa huko nje, hususan pamoja na maisha yako endelevu, pamoja na watu wako unaowachunga. Lakini pia nimejifunza zaidi kwamba nimekuta watu wanaomba, wanaingia, wanatoka, wanakuja wengine, wanaingia, wanatoka, wanakuja wengine. Lakini pia katika hili mimi niseme hivi, jambo kuu ambalo nitaenda nalo ni kusimama kwenye njia zilizo sahihi, ni kusimama kwenye misingi ambayo Bwana anahitaji watu wawe hemani mwake. Na mpaka nimefika hapa kwenye hili hema la Bwana, mimi binafsi nashukuru sana, lakini neno hili nalisema, usichoke kufanya kazi ya Mungu, usikatishwe na jambo lolote lililoko duniani hapa. Mfuate Mungu, fanya yale ambayo unaona Mungu anasema uyafanye, ambaye atakuwa tayari kuongozana na wewe, aendelee kuwa na wewe. Lakini ni bora uwe na kundi dogo ambalo la wamchao Bwana kuliko kuwa na maelfu mamia, kumbe ndani yao wako sita au watano, au huko wewe na mke wako. Hilo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Tofauti ya hapa pengine na imani ambazo mnashiriki, kwa sababu mnampongeza MBARIKIWA, lakini mna imani mnashiriki huko, au zinafananaje?
Okay.
Zinafananaje na hapa?
Nitasimama katika haki.
Ndio.
Sisemi kwa kuweza kumteta mtu wala kumfitinisha mchungaji wala mtu awaye yeyote.
Ndio.
Nasema hivi, na mtu yoyote atakapoingia kwenye chaneli hii anisikilize vizuri.
Sawa.
Yaani kikweli ibada tulizonazo kwa sasa
Naam.
huku kwetu na utaratibu niliokuta hapa kwenye kanisa hili ni vitu viwili tofauti.
Naam. Ndio.
Cha msingi nakiona unasisitiza kazi, watu wabarikiwe, waje watoe. Lakini pia wewe mwenyewe una shughuli zako binafsi ambazo zinakufanya pia utoe, na walio nyuma, na wale ambao unawafundisha ambao wako nyuma yako waweze na wao kufanya kuenda na mwenendo ambao wewe unauenda.
Naam.
Nimekuta hapa mnaishi na waumini, nilihisi wote ni watoto wako, lakini nimekuta ni watoto wa kiroho ambao ni sawa na malaika ambao wanafanana.
Okay. Okay.
Hilo naam.
Amen. Mungu akubariki sana. Na pengine katika mazungumzo tuliokuwa tunazungumza umeonyesha moyo wa kwamba sasa sisi mbona tunajaribu sana kufanikisha mambo mengi lakini hayafanyiki makanisani, maombi hayaombwi. Pengine umelalamikia pia hata wanawake kwamba wake zetu nakuta tunataka twende njia moja, wake zetu wanatukwamisha. Umejifunza nini katika yale niliyokuambia kwamba inawezekana mka kabadilika, mambo yakabadilika kwenye mji uliopo? Unaona nini? Ni kweli unaona inawezekana kwa ulichokiona hapa, ama bado unaona itawezekanaje?
Kiukweli kwa lile ambalo lilikuwa pia linaendelea kunisumbua, kuna baadhi ya kitu pia nimeona kwa macho tofauti na maelezo ambayo tulikuwa tunazungumza na yale niliyoyaona. Kuna kitu ambacho nimekiona kwa macho. Kweli mke wa MBARIKIWA, baada ya kuwa nimeona naye, hata maisha ya dakika 5 niliyoweza kuona mnaishi naye hapa ni tofauti hata na mamlaka alionayo kwako.
Okay.
Nimeona kwako tu hata akishuka chini Pasipo kuangalia kuna nani, kuna watu. Akishuka chini kwa sauti ya upole, na ni mwanamke kama mwanamke wangu, mke wangu. Hilo pia nimekuja kubaini kwamba kwa Bwana yote yanawezekana. Ninaotamani mimi nitendewe, ninapaswa kuanza mimi kuyatenda kwake. Kwa hiyo pia juu ya hili ninaamini ukikubali na ukatii, haya yote yanakwisha. Amen.
Mimi niseme mtu wa Mungu, sitaki tuchukue muda mrefu. Ana mambo mengi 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 aliyoyazungumza, aliyoonyesha furaha, alionyesha matumaini makubwa, na kwa sababu naamini kabisa ataendelea kuwa na shauku hiyo alionayo, ataendelea kuwa na moyo huo alionao. Kwa vyote vile atakuwa na mengi atakayokuja kuyazungumza kwa wakati mwingine, mahali pengine, kwa namna nyingine. Mimi namtakia tu maisha yenye uheri, sawa na shauku iliyo ndani ya moyo wake. Nini anataka kitokee? Haitaka kumgusa MBARIKIWA, haitaka kumuona MBARIKIWA. Yesu alisema kwa kuwa umeniona basi umeshapata hicho ulichokuwa unakihitaji. Elia alimwambia Elisha, ukiniona tu nikiondoka umepata hicho ulichokuwa unakihitaji. Na mimi ninachojua, mimi ni nani? MBARIKIWA ni nani? Najua watu wanaotaka kuniona, nia yao wanataka kuona Mungu, na ni dua yangu wakiniona mimi wasinione mimi, wamuone Mungu aliyewaumba wanayemhitaji. Kwa nami nambariki kwa neno la Mungu, nambariki kwa jina la Mungu, kwamba kama shauku yako, njaa yako, kiu yako ilivyokuwa, mimi nasema na ikawe hivyo, na ikatokee hivyo. Ile roho ya MBARIKIWA unayotaka iwe juu ya maisha yako, Mungu na akaifinyange, Mungu na akaiumbe. Lakini pia nakuombea maombi ya neema ya kwamba hatima ya milele ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yako, kwa jamaa zako, kwa ndugu zako, kwa wilaya yako, kwa mkoa wako, kwa nchi yako, hatima ya milele ambayo Mungu aliikusudia na akaifinyange kwa maneno haya ninayoyatamka hapa na kwa mkono wangu huu wa neema na baraka ninaoweka juu ya maisha yako. Naamini kabisa iko shauku kubwa. Yesu anasema hawezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Mimi ni MBARIKIWA ambaye maneno leo naweza nikaongea akakufurahisha, kesho nikakupangarua tena, nikapanga upya, nikaongea makali, lakini unajikuta bado wewe unavutika kwa makali, kwa mazuri. Unajua nia ya mtu huyu ni ile ile. Ni kwa sababu hiyo najua Mungu anakuwa amekuvuta kwa kusudi fulani la milele. Nami nasema lile kusudi ambalo Mungu amekuvuta nalo kwalo, mimi nakuombea maombi ya neema. Mungu wa baraka, Mungu wa neema, takatifu wa neema, Roho wa uzima, naweka mkono wangu juu ya kijana huyo, sawa na shauku yake, sawa na moyo wake, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Wajua kazi niliyofanya duniani Mungu, wajua moyo niliokuwa nao, wajua makusudi na nia na lengo nililokuwa nalo duniani, kwamba nitafanya nini, nitafika wapi, nitafanikisha nini. Lakini sasa Mungu unajua ya kwamba nguvu zangu zimetindika, na sasa nimeona ukileta watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja na nyingine, ikiwa mimi nitaishia popote kutoka sasa, watu hao waweza kubeba kusudi hilo. Huyu kijana kama vijana wengine ambao nimeweka mikono yangu juu yao, huyu kijana Mungu naweka mkono, nikiwepo au nisiwepo, roho yangu na iwe juu yake. Kwa damu yako Yesu Kristo, mfanye kuwa na roho yangu, mfanye kuwa na roho ya kweli, roho ya haki, bila kuogopa hatari ya aina yoyote. Akaishi kwa haki, akawe chanzo cha haki popote awapo, familia yake, ukoo wake, watu wake, jamaa zake, wakajue ni mtu wa haki. Kabadili moyo wake, kaufume upya, kauunde upya, sawa na kiu na shauku iliyokuwa ndani yake. Na muweka mikononi mwako yeye pamoja na watu wengine wote wenye nia, wenye roho, wenye makusudi kama ya kijana huyu. Ameongea mengi ambayo hata kwenye mtandao ama kwenye picha hajataka kuyaweka kwa sababu ya shauku na moyo alionao.
Mimi Mungu niseme maombi haya yakafunue maisha yatakayofanana na kiu na shauku aliyoionyesha. Katika jina la Yesu ninambariki kwa nguvu nyingi za Roho Mtakatifu, kamfunike akawe ni mtu atakayebeba jina lako na kusudi lako katika jina la Yesu. Namwombea mkewe, naombea familia yake, popote pale mke wake atakaposikia na kuona hii, roho kutoka kwako Bwana ikaingie ndani yake, akaone kusudi kubwa watakalolibeba pamoja kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, naombea kazi zake, naombea maisha yake. Mungu aliye hai, asiaibike kwa sababu ya maombi haya niliyoomba, asiaibike. Fuatana naye, ongozana naye, mfunike, mtangulie, mlinde, muhekimishe, mpe maarifa, mpe ufahamu, mpe nguvu, mpe uwezo kwa jina lako Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kuwa ni mwema, neno lako ni la kweli, na umesema wakujiao hawataaibika. Kijana huyu asiaibike katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru, amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Asante.
Akusaidie sana. Akusaidie sana. Akusaidie sana.
Asante.
Nakutakia neema nyingi na baraka nyingi sana.
Pamoja na wewe pia. Asante.
Yesu akatimize kusudi ambalo kwalo umenitafuta.
Amen. Amina.
Na umefanya kila njia na kila namna uhakikishe utaonana na mimi.
Amen.
Basi kile ulichokuwa unakitafuta Mungu akakifanye kwenye maisha yako.
Amina.
Mimi kwangu itakuwa ndo maana ya kuonana, ikiwa kitafanyika kitu ambacho jamii watasema huyu ndiye yule kijana aliyeonana na mchungaji yule wakati fulani, na hasa watakapokuona katika ile baraka iliyokuwa ndani ya moyo wangu ikiwa juu ya maisha yako.
Amina. Ndio. Naam. Amina. Amina. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Barikiwa sana.
Nichukue nafasi ya kushukuru sana kwa kuwa naamini kwamba shauku yangu na kiu ni kukuona wewe.
Asante. Ndio. Ndio.
Ninao mengi sana ambao huenda hata mwaka ukaisha tukazungumza na wewe, lakini nashukuru kwa kipindi kifupi umeniheshimu pasipo kujali hali ya maisha yangu.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akubariki sana.
Sawa.
Basi kufikia hapo sina neno lingine la kusema.
Mungu akubariki.